Na wa kwanza kabisa ni nahodha wetu, ni mbeba maono wa klabu yetu, ambaye tangia tumempa kijiti cha kuiongoza klabu yetu Young Africans, tumeona mabadiliko makubwa, tumeona makombe yakiendelea kwenye kabati letu, lakini kubwa zaidi tumeona pia vipigo mfululizo vikienda kwa wapinzani wetu. Kwa heshima kubwa sasa naomba nitambue uwepo wa rais wa klabu Young Africans, Engineer Hersi Ali Said. Naomba usimame Mheshimiwa Rais, wajumbe waweze kutambua. Asante sana. Na nilikuwa namwambiaga engineer, ukiwa unajitambulisha kokote, majina yako matatu ni muhimu: Hersi Ali Saidi. Hilo Ali wote wanalisahau sahau hivi, lakini ni muhimu liwepo. Kwa kipekee naomba pia kutambua uwepo wa Zanzibar Finest, ambaye katikati hapa tulikubaliana wote tukampa jina hili kutokana na kazi kubwa aliyoifanya. Tukasema huyu ndiyo yale maji yaliyotulia. Na kwa heshima kubwa naomba nimtambulishe makamu wa rais wa klabu Young Africans, Arafat Haji. Viongozi nyie mlikuwa mbali wakati sakata lile linaendelea lile, sisi tulikuwa naye katikati. Kuna kikao kimoja tulialikwa, Vice akatuongoza kwenye hicho kikao, na siku hiyo ndo nikaamini kweli Yanga hawachezi. Maana Vice alikuwa na maneno machache tu, habari za asubuhi, document hiyo kwa Irini. Tupigie makofi mengi Vice President. Lakini viongozi wote hawa wakubwa wawili ambao tumewachagua wanao wasaidizi wao kwenye kamati tendaji. Na naomba nianze kwa kumtambua mzee wetu kwenye hiyo kamati, mzee ambaye tumemkabidhi kamati yetu ya mashindano, si mwingine anaitwa Rogers Gumbo. Naomba makofi mengi sana kwake. Iwe ni kikao cha usiku, iwe ni kikao cha mchana, Rogers Gumbo ataiongoza kamati yake ya mashindano kuhakikisha Young Africans tunapata raha. Pembeni ya Rogers Gumbo kimeketi chuma kingine, chuma ambacho mambo yakiwa yanakwenda kwenda hivi utamuona ameingia Insta Live, alafu anatupa habari mnasemaje. Na huyu si mwingine ni kaka yangu Alex Ngai. Asante sana. Pembeni ya kaka yetu Alex Ngai yuko mjumbe mwingine wa kamati tendaji ambaye na yeye amekuwa akipambana kuhakikisha Young Africans inafanya vizuri. Kwa heshima kubwa naomba kutambua uwepo wa mjumbe wetu Munir Said. Sambamba na mjumbe Munir tunaye mjumbe mwingine, handsome boy wa Excom, si mwingine anaitwa Seif Gulamali. Na pembeni ya Gulamali yuko mwanadamu wa kwanza duniani ambaye alijichagulia jina mwenyewe baada ya kuzaliwa, na akasema jina langu liende sambamba na timu yangu. Naomba makofi mengi kwa Mheshimiwa Yanga Makaga. Hiyo ndiyo safu yetu ya kamati nzima tendaji Young Africans ambayo imebahatika kufika siku ya leo kwenye mkutano wetu. Lakini kwa heshima kubwa, Rais wa klabu Young Africans na kamati yako tendaji, viongozi kutoka matawi mbalimbali, naomba sasa nitambue uwepo wa wageni wetu maalum ambao tumewaalika kwenye mkutano wetu. Na kwa kuanza, tunaye bibi yetu kipenzi, roho ya wanayanga, wenyewe tunampenda mpaka tunaumwa, Huyu si mwingine ni bibi yetu Fatma Karume. Asante sana. Bibi yetu Yanga ipo kwenye damu. Toka Zanzibar akasema nakuja kwenye mkutano na mimi nishiriki. Tumpigie makofi mengi sana bibi yetu. Bibi yetu Mama Karume ni hapa sasa nakwenda kumtambulisha mwenyekiti wetu mstaafu ambaye kabla uongozi huu haujaingia madarakani Young Africans Sports Club ilikuwa kwenye mikono yake, na yeye ndio aliyekivusha chombo mpaka sasa hivi mnaona chombo kimetulia. Naomba kwa heshima kubwa tukipiga makofi mengi tutambue uwepo wa mwenyekiti mstaafu Mshindo Mbete Msola. Asante sana mzee wetu Msola. Yanga naye imemkaa, katoka nyumbani asubuhi akaona vyote havina maana ila tai yake ya njano ikae kwenye mwili. Makofi mengi kwa mzee Msola pale. Sambamba na mzee Msola tunaye pia makamu mstaafu wa Young Africans Sports Club, makamu mwenyekiti, na huyu si mwingine ni kaka yetu Clement Sanga. Asante sana. Hatujaishia hapo kuonyesha kwamba chombo kinakwenda sambamba. Ndani ya ukumbi huu pia tunaye mwenyekiti mstaafu wa klabu ya Young Africans, mzee wetu Francis Kifukwe. Naomba usimame na tumpigie makofi mengi sana. Asante sana. Lakini pia tupo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na Dar es Salaam ina chama chake cha mpira DRFA. Kwa heshima kubwa sasa naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa chama cha mpira cha Dar es Salaam, kaka yetu.